Ni ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu sana. Mungu mwenyewe anafanya. Haleluya. Lakini siku mara nyingi tunaweza tukawa tunaona miujiza inatokea mahali pengine na kwa namna nyingine, kwa wakuu wa nchi wakitokea madhabahu zingine, makanisa mengine. Ni heshima mbele za Mungu kuona miongoni mwetu mmoja wetu anatokea kwa mfano ya Yusufu, kwa mfano wa Daudi, kumwinua na kumketisha na wakuu. Kwa jambo hilo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Boniface Mwabukusi ambaye amepata neema na kibali cha kusimamia wanasheria wa Tanzania. Ni miongoni mwetu. Ni wiki mbili zilizopita nilisema kwamba kanisa linatakiwa kuzalisha viongozi. Hata niliwatuma kwamba mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Niliwaambia wale mnaopata nafasi na fursa, gombeeni hizo nafasi, kwa sababu mfumo wa dunia, mwanasiasa au kiongozi ndiye anayeongoza nchi na kuamulia watu. Nikaambia Wakristo, tunapokataa kuongoza, tutaruhusu watu watuongoze, na wale wanaotuongoza wanakuwa na mamlaka. Utashangaa siku moja wanasema Jumapili tunaifuta, sio siku ya kusali, si ndio? Wanaoamuaga watu gani? Si wanasiasa. Wanakaa wanasema Jumapili haitakuwa ya kusali, lakini kama yupo mcha Mungu atasema hapana. Wewe una cheo na mimi nina cheo, nasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa ninachoongea. Hata huko kwenye mitaa yenu wanaposema balozi, usiseme mimi ni mtakatifu sitaki. Gombea ubalozi, mwenyekiti wa mtaa. Haleluya. Tunatamani siku moja hata rais atoke hapa. Amen. Na iwe hivyo, na sielewe, na mimi itatokea tu, kwa sababu na wakati wa uongozi wa Kikwete, Kikwete alinitembelea. Yaani nilikuwa naye hivi kali, yaani Kikwete alinitembelea. Sasa alipokuja Magufuli, Magufuli alinitembelea, afu nilikaa naye muda mrefu sana. Na nikawa nashangaa hawa marais kwa nini na wananitembelea alafu wakanipa ulinzi, kwa mfano Kikwete na hata wakati wa Magufuli. Kwa hiyo ninapoona haya naanza kusema kumbe inawezekana hata siku moja rais akatoka hapa, na ikawe katika jina la Yesu. Hata kama hatutaona kwa macho yetu, lakini hili neno litakumbukwa katika vizazi, itakuwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu niseme tu, familia Mwabukusi, hongera sana kwa ajili ya baraka hizi. Msimwache Mungu mnapopanda pale juu, kama mlivyo wanyenyekevu sasa, kaendelee kunyenyekea zaidi. Sawa mtumishi wa Mungu, sawa mama, sawa watoto. Mwanasheria aka katoto nako ni kanasheria, kanaitwa wakili msomi. Tumsubirie. Sawa mama, unyenyekevu kaendelee.
Mama pale, dada hapa, wote. Amen. Mungu anapotuinua sisi tunashuka magotini pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.